Mamlaka ya fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma huwakilisha mamlaka ya Mungu mkato yenye uwezo mkuu wa kuhukumu na kuvunja nguvu za Ibilisi. Nukta. Ni utawala wa Mungu wenye nguvu kamili ya kiutawala mkato, kuhukumu na haki ya kiungu. Nukta. Mamlaka hii alibebeshwa Kristo hapa duniani. Nukta. Nao wanaompokea Kristo ndani yao ni lazima watapewa fimbo hii. Nukta. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 17 hadi wa 18. Fungua sehemu. Nao walipomwona mkato walimsujudia. Nukta mkato. Lakini baadhi yao waliona shaka. Nukta. Yesu akaja kwao mkato, akasema nao mkato, akawaambia mkato, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Funga semi nukta. Waliokuwa na shaka juu ya mamlaka gani anatumia walithibitishiwa kwa sauti yake mwenyewe mkato juu ya unabii uliosemwa tangu zamani. Nukta. Kitabu cha Isaya sura ya 66 na mstari wa 7. Fungua sehemu. Kabla hajaona utungu alizaa. Nukta mkato. Kabla maumivu yake hajampata mkato, alizaa mtoto mwanamume. Funga semi nukta. Aliyezaliwa hakuja bure hapa duniani mkato, alibebeshwa fimbo. Nukta. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 5. Fungua semi. Naye akazaa mtoto mwanaume mkato, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Nukta. Na mtoto wake akanyakuliwa kwa Mungu mkato na kwa kiti chake cha enzi. Funga semi nukta. Kwamba anayo fimbo iliyovunjika mkato, isiyoharibika mkato, ni fimbo yenye nguvu. Nitarudia hapa kwamba anayo fimbo isiyovunjika mkato, isiyoharibika mkato, ni fimbo yenye nguvu. Nukta. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 23. Nukta. Amina. Amen.
Na unapompokea Kristo, maana yake wewe unakuwa umekabidhiwa fimbo ya chuma.
Amina.
Sema fimbo ya chuma.
Fimbo ya chuma.
Na hii fimbo ya chuma ina mambo matatu makubwa.
Amen.
Jambo la kwanza, hii fimbo inaambatana na utawala.
Amina.
Utawala katika ulimwengu wa roho na utawala katika ulimwengu wa nyama.
Yes. Amen.
Kwamba wewe sasa umepewa mamlaka ya kutiisha na kuhakikisha ya kwamba vyote vinakutii mbele yako.
Yes. Amen.
Kila unaposogeza mguu wako unatembea kwa utiisho.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo jambo la kwanza, utawala.
Yes. Amen.
Sema mimi ni mtawala.
Mimi ni mtawala.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana kila mtu aliyeko mahali hapa, ipo sehemu ya kiroho ambayo Bwana amempa aweze kutawala.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu tangu tulipozaliwa tulikuwa ni watu wa kufundishwa masuala ya doctrine, hatufundishwi juu ya neno la Mungu, ndipo shetani alipochukua fursa hiyo ya kutuondoa ile nafasi ambayo Yesu alituambia na alituweka ili tuweze kutawala.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Kuelewa juu ya kwamba nguvu ni neno mwenyewe.
Yes. Amen.
Tunapofuatilia neno, ipo nguvu inayoingia ndani yetu na tunaweza kutawala pale ambapo Yesu alikuwa ameazimia tangu mwanzo sisi tuweze kutawala. Mwaka huu Wale ambao walikuwa wameshikilia nafasi zetu za kiroho pamoja na za kimwili, mwaka huu wanapinduliwa, mwaka huu wanadondoshwa, mwaka huu wanafurushwa, mwaka huu wanakimbizwa.
Amen. Amina. Amen. Wanadondoshwa, wanafurushwa. Amina.
Ninamwona adui yako kupitia neno la leo, kupitia fimbo ya leo, kwa sababu ya bakora hizi atakazochapa siku ya leo, anaachia utawala wako, anaachia utawala wako, anaachia sehemu yako uliopewa na Yesu ili uweze kutawala, ili kuweza kutiisha ndoa yangu,
Yes. Amen. Amina. Yes. Siku ya leo lazima achie. Anaachia. Anaachia. Amen. Amina. Amen.
Uzia wa ndoa yangu, uzia wa huduma yangu, uzia
uzia wa huduma yangu, uzia aliyekamata karama zangu, uzia wa ukoo ambaye amenizuia kutokusoma neno, huyo uzia aliyekamata miguu yangu ya injili, kwa fimbo hii anapigwa, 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 anapigwa mara saba kwa jina la Yesu.
aliyekamata karama zangu, uzia wa ukoo ambaye amenizuia kutokusoma neno, huyo uzia aliyekamata miguu yangu ya injili, kwa fimbo hii anapigwa, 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 anapigwa mara saba kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sehemu ya tatu ya hii fimbo, sema
Yeah.
Sehemu ya tatu ya hii fimbo ni kutoa haki.
Yes.
Kumbe wewe ndiye unayetoa haki katika dunia hii, wala sio mahakama ya duniani wala ya kuzimu. Mwenye kutoa mahakama haki ni wewe pekee.
Kuitumikia mamlaka ya fimbo ya chuma. Kwa mwanadamu wa kawaida mkato, mamlaka hii hufanya kazi zaidi wakati wa maombi makali. Nukta. Haya ni maombi ya kuvunja-vunja uchawi na kusambaratisha mitego ya kiganga. Nukta. Ni mamlaka aliyotembea nayo Kristo mkato hata alipohubiri mkato. Wachawi walipomwangalia mkato waliogopa sababu ya ile fimbo aliyoibeba mkononi. Nukta. Wengine hawakuiona mkato, lakini wenye macho ya rohoni waliiona na kumuuliza mara nyingi juu ya mamlaka alionayo. Nukta. Kitabu cha Luka Takatifu 20:1-8. Fungua sehemu. Ikawa siku moja mkato alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni mkato na kuihubiri habari njema mkato, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee waliomtokea ghafla nukta mkato, wakamwambia mkato wakisema mkato, tuambie mkato, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Kiulizo. Tena mkato, ni nani aliyekupa mamlaka hii? Kiulizo. Akajibu akawaambia mkato, nami nitawauliza ninyi neno moja nukta mkato, niambieni mkato, ubatizo wa Yohana mkato, je, mshangaa ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Kiulizo. Wakahojiana wao kwa wao mkato wakisema mkato, kama tukisema ulitoka mbinguni mkato, atasema basi mkato, mbona hamkumwamini? Kiulizo. Na tukisema ulitoka kwa wanadamu mkato, watu wote watatupiga kwa mawe mkato, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa ni nabii. Nukta. Wakajibu mkato kwamba hatujui ulikotoka. Nukta. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Funga semi nukta. Mchawi asijue siri yako na nguvu yako nukta. Muoneshe kwa vitendo tu. Sasa hivi maadui wanashangaa mkato, wanajiuliza Siri ya nguvu za hili kanisa ni nini? Kiulizo. Kitabu cha Marko 11 na mstari wa 27 hadi 28. Nukta. Waliokudharau watakaa chini kuanza kuulizana na kupeleleza juu ya siri yako. Nukta. Jinsi unavyopona shida zako, mkato, kwao ni kero. Nukta. Jinsi unavyowashinda katika ulimwengu wa roho, mkato, kwao ni mateso makali sana.
Amen.
Nukta.
Ndiyo maana kuna wengine walikuwa wanaota ndoto, wameshika fimbo wanapambana na maadui zao.
Amen. Yes.
Hii fimbo ndiyo fimbo ya chuma na ndilo neno kamili.
Amina. Amen.
Leo umetawazwa rasmi kuwa na hii fimbo ya kuwachakaza maadui yako.
Yes. Amen. Amina.
Kila atakayetokea mbele yako, yeye huyo ni halali yako.
Yeah. Amina.
Utampasua pasua, utamvunja vunja kwa hii fimbo ya chuma.
Amina. Amina. Amen.
Leo maana yake umepakwa mafuta.
Yes.
Haya ni mafuta ya kuwa mtawala, wa kukamata fimbo ya chuma, kuwa na mamlaka kamili ya fimbo ya chuma.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Utageuzwa kuwa kiumbe kipya kwenye ulimwengu wa roho.
Amina. Yes.
Wewe hautakuwa kawaida tena.
Amen.
Utakapokubali na kutumia neno la Mungu katika maisha yako kama kiongozi wako, kama nguvu yako, ile fimbo itaanza kukua na kuchipuka kwenye mkono wako, nayo itakuwa ni mapigo juu ya maadui, maadui wa ukoo, maadui wa ndani ya kanisa, maadui wa pale mtaani.
Yes. Amina. Ndio. Yes. Amina. Amina. Yes. Amina. Amen. Amina.
Wao utawaketisha, wao utawapiga na kuwavunja vunja kabisa.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Hii ni fimbo ambayo siyo ya kawaida, ina nguvu ambazo sio za kawaida.
Yes. Amina.
Lakini ni lazima tujiulize maswali.
Tujiulize.
Je, unatambua kwamba Mungu amekuumba kwa kusudi maalum la kutawala na kumiliki?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unatambua hilo kusudi, kutawala na kumiliki?
Amen. Amina.
Au wewe unatembea tu kama bwege? Mara ya kwanza nikasema nilipoanza kuhubiri, hatutaki watoto wa baba mzee wa Yesu ambao ni mabwege au vikaragosi.
Mabwege. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatutaki chiwawa yule ambaye anachezesha chezesha kichwa lakini ndani yake hamna kitu.
Amina. Yes. Hamna kitu.
Na baba mzee wa Yesu ameshakataza juu ya sarakasi.
Amina.
Hamna sarakasi tena.
Hakuna.
Hapa habari ya mjini ni neno tu.
Neno pekee.
Sarakasi au miujiza ni sawa na mtu ambaye anaenda baharini akiwa na ndoo, anaenda kuchota maji kutoka kule kwenye bahari au kwenye mto, lakini anapochota anapeleka nyumbani, yeye anaridhika, anasema haya yanitosha, haya maji yananitosha.
Yes. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Lakini huyo ni mtu wa miujiza.
Yes.
Huyo ni mtu wa miujiza.
Amina.
Unapochukua ndoo na kwenda kuteka maji mtoni, ukayapeleka nyumbani na ukaridhika, kwenye ulimwengu wa kiroho, kama we ni mtu unaopenda miujiza, kuwekewa mikono ili mapepo yatoke, wewe ni mtu wa ndoo.
Yes. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni mtu wa miujiza.
Amen.
Unapopenda miujiza ya namna hiyo, yanakulimit, yanakufunga.
Amen.
Unashindwa kujua ya kwamba neno ndiyo mto wenyewe, neno ndiyo bahari yenyewe.
Yes. Neno ndio mto, ndio bahari.
Pokea bahari ya neno kwa jina la Yesu. Pokea bahari ya neno kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea.
Uishi katika neno, utembee katika neno, upute pumzi katika neno, uangalie katika neno, ule chakula katika neno, utafakari katika Neno.
Amina. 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 Yes. Amina.
Urukeruke katika neno.
Amina.
Ufanye kazi katika neno.
Amina.
Uongee katika neno.
Amina.
Utembee katika neno.
Amina.
Unaposomesha watoto wako wasomeshe kwenye neno.
Amina.
Unapoangalia watoto wako waangalie kwenye neno.
Amina.
Kila unachofanya kifanye kwenye neno.
Yes. Yes.
Kazi yako fanya kwenye neno.
Amina.
Kazi yako fanya kwenye neno.
Amina.
Biashara fanya kwenye neno.
Amina.
Unapoongea na watu, ongea nao kwenye neno.
Amina. Kupondaponda nguvu za uchawi. Tunaanza maombi makali ya kuharibu vibuyu vya uchawi vilivyohifadhi na kufungia maisha ya watu. Nukta. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Fungua semi. Uniombe mkato, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, mkato, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Nukta. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, mkato, na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Funga semi nukta. Wachawi wanazo mbinu nyingi za kuwafunga watu. Nukta. Unaweza ukafungwa usizae, mkato, kumbe ni vyungu vya bibi yako mchawi au mama mkwe anakutesa, mkato. Kizazi kimefunikwa huko kwenye mitungi ya kwao. Nukta. Kuna watu wengi wamewekwa kwenye vyungu vya mfinyanzi wachawi. Nukta. Pesa yako ulimpatia mtu vizuri, kumbe amefunika kwenye chupa. Nukta. Unateseka, uchumi mbaya. Nukta. Kitabu cha Yeremia 48:12. Fungua sehemu. Basi mkato, tazama, mkato, siku zinakuja, mkato, asema Bwana, mkato, nitampelekea wamiminao, mkato, nao watamimina, mkato, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake, mkato, na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Funga semi nukta. Tutavunja kabisa vyombo vyote vya wachawi. Nukta. Amina.
Sema, ee Bwana Yesu, ninajua yapo mambo yangu yaliyofunikwa kwenye vyungu vya mfinyanzi na kwenye chupa za kichawi.
Yapo mambo yangu yaliyofunikwa kwenye vyungu vya mfinyanzi na kwenye chupa za kichawi.
Kwa fimbo hii ulionipa na mafuta ya Roho Mtakatifu, ninapiga, ninapiga hivyo vyungu, hivyo vyungu, hizo chupa, Haya, piga mara saba, piga mara saba,
Kwa fimbo hii ulionipa na mafuta ya Roho Mtakatifu, ninapiga, ninapiga hivyo vyungu, vyungu, hizo chupa. Napiga chupa, napiga chupa, napiga chupa, napiga vyungu, napiga vyungu, napiga vyungu, vyungu vya wachawi, mitungi yao, chupa zao, piga, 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 vunja, vunja, ponda, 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 ponda vyungu vyao, chupa zao, zipigwe leo, pasua leo, pasua, pasua, chungu chochote kilichoficha nafsi yangu, kilichoficha maono yangu, kilichoficha baraka zangu, piga leo, piga, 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 chungu chote, piga haraka, piga haraka, chupa zao, chupa za waganga, hiyo chungu, huo mtungi, huo mtungi, huo mtungi ulioweka, mtungi wa shangazi, mtungi wa bibi, mtungi wa uchawi, piga haraka, ponda, pasua, ponda, pasua, ponda, pasua, inapasuliwa, inapasuliwa, huo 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 huo, vuta picha, vuta picha ya huo mtungi, vuta picha ya huo mtungi, piga haraka, piga haraka, inapigwa, inapasuliwa, inapomolewa, inapasuliwa kwa jina la Yesu, kwa fimbo, hiyo fimbo ya chuma, hiyo fimbo ya chuma.
piga, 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 ponda hizo chupa, hivyo chungu, piga, pasua, pasua, utoke, pasua, kule kijijini, piga, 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 piga wewe, piga, kule kijijini, kule kijijini, kule kijijini, kwa bibi za baba, piga, piga, mtungi wa babu, piga, piga, piga wewe, piga, piga, huo mtungi wa shangazi, mtungi wa shangazi, mtungi wa mchomba, piga, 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 piga wewe, sijaona, piga, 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 Piga.
Inapasua.
Piga.
Fimbo ya chuma inaponda, inapiga.
Piga. Piga.
Fimbo ya chuma, piga, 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 piga kabisa.
Yohana anapoonyeshwa upanga unatoka kinywani, mkato, ni neno kali lenye mamlaka ya kuharibu wachawi hata ndani ya kanisa. Nukta. Ma DPP, mkato, njia pekee ya kuwachunga waumini ndani ya kanisa hili ni neno la Mungu. Nukta. Unabii haudumu, mkato, lakini neno humfanya mtu kuijua imani na kuipata hofu ya Mungu ndani yake. Nukta. Kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 12. Fungu se. Maana neno la Mungu li hai, mkato, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, mkato, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, mkato, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, nukta mkato. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, funga semi nukta. Watu wengine hawajaacha uchawi, mkato, bado wanateswa na mikoba ya ukoo, nukta. Fimbo hii itawahukumu, mkato, ndugu zako wasiotaka kumcha Mungu, nukta. Kitabu cha Mathayo 10:34 na 36. Fungua semi. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, nukta mkato. La, mshangao, sikuja kuleta amani, mkato, bali upanga, nukta. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, mkato, na binti na mamaye, mkato, na mkwe na mkwe mtu, nukta mkato. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, funga semi nukta. Na yeyote aliyefungwa na ndugu wa karibu asipotaka kukuachia atapondwa na kuvunjika vipande vipande, nukta. Amina. Kukabidhiwa fimbo. Leo mnakabidhiwa fimbo ya chuma, mkato. Mtaona jinsi ambavyo Jesus Only atawatumia katika kuharibu kazi za Ibilisi, nukta. Wengine huota ndoto wameshika fimbo au upanga wanapigana, mkato. Ni neno la Yesu, nukta. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 24 hadi 29. Fungua sema. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, mkato, wowote wasio na mafundisho hayo, mkato, wasiozijua fumbo za shetani, mkato, kama vile wasemavyo, mkato, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, nukta. Ila mlicho nacho kishikeni sana, mkato, hata nitakapokuja, nukta. Na yeye ashindaye, mkato, na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, mkato, nitampa mamlaka juu ya mataifa, mkato, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, mkato, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, mkato, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nukta. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi, nukta. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Funga semi nukta. Mtumishi anayedumu katika imani na misingi ya kimitume, mkato, nguvu ya Mungu itajidhihirisha kwake, nukta. Kile nilichowafundisha shikeni sana, mkato, msivurugwe na mtu yeyote, nukta. Kitabu cha Zaburi 119 Mstari wa 15 hadi wa 16. Fungua semi. Nitayatafakari mausia yako mkato, nami nitaziangalia njia zako nukta. Nitajifurahisha sana kwa amri zako mkato, sitalisahau neno lako. Funga semi nukta. Waamini wote wanatakiwa kuzingatia sana mafundisho na kujiongeza katika maombi nukta. Mwaka huu ni kuzidisha moto nukta. Baraka zitamiminika sana nukta. Zitatoka gizani kwenye mitungi au majeneza walipoficha na kuzifungia nukta. Kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3 hadi wa 4. Fungua sehemu. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu mkato, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu nukta mkato. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako mkato, na baraka yangu juu ya utakao wazaa nukta mkato. Nao watatokea katika manyasi mkato, kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Funga semi nukta. Fimbo ya chuma ikitua mkato, utajiri uliofichwa kichawi utaachiliwa nukta. Hizi ni baraka halisi za kimungu nukta. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Fungua semi. Nami nitakupa hazina za gizani mkato, na mali zilizofichwa za mahali pasiri mkato, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nitakaye kwa jina lako, nikuitae kwa jina lako mkato, naam Mungu wa Israeli nukta. Amina. Sadaka ya shukrani. Leo tunaendelea kumtolea Jesus Only sadaka ya kumshukuru kwa mwaka 2024 na kumuomba zaidi ulinzi na baraka za mwaka 2025 nukta. Huu mwaka tujenge makanisa mazuri nukta. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 14. Fungua sehemu. Bwana asema hivi mkato, kazi ya Misri mkato, na bidhaa ya Kushi mkato, na Waseba mkato, watu walio warefu mkato, watakujilia mkato, nao watakuwa wako nukta mkato, watakufuata nukta mkato, watakuja katika minyororo nukta mkato, wataanguka chini mbele yako mkato, watakuomba mkato, wakisema mkato, hakika Mungu yu ndani yako nukta mkato, wala hapana mwingine mkato, hapana Mungu tena. Funga semi nukta. Amen.
Watumishi tumeagizwa kwamba ili tuweze kumfanya hizi nguvu zijidhihirishe kwetu, ni lazima tudumu katika misingi ya imani ya kimitume. Naye shetani atavurugwa sana. Haleluya.
Amen.
Tunaposhika imani ya kimitume iliyoambatana na maombi makali ya neno, ni lazima tutaona nguvu za Yesu. Ni lazima tutaona mamlaka za Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo neno linatuagiza mwaka huu tutafute mafundisho popote yalipo.
Ndio.
Tusitafute miujiza. Tutafute fundisho la kimitume la Yesu ni ndiye Yehova. Tukisha tafuta hayo mafundisho, tujiongeze katika maombi. Haleluya. Fundisho upate, sio sarakasi na miujiza, hapana. Tafuta mafundisho.
Mafundisho ya kimitume. Na unapopata hayo unajiongeza, kwa sababu mwaka huu Yesu atazidisha moto na baraka zitaambatana na sisi, zitamiminika kutoka gizani na kuambatana na sisi.
Amen. Yes. Amina.
Waliotuona kwamba ni kitu cha bure bure ndio watakuja kwetu, wakija kuomba mikopo, wakija kuomba mambo ya msaada, watakuja kwetu ili wapate kwenda kusaidika.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Watakuja kwetu kwa sababu uchawi wao umedunda, ili tuweze kuwatoa na kuwavua hizo nguvu za uchawi.
Yes. Amen.
Ndicho anachoagiza Yesu hapa. Na majeneza mwaka huu yatapasuka jamani. Mitungi na majeneza yatapasuka. Hiyo mitungi ya gizani itapasuka, na tunaenda kuipasua hapa hapa, nyewe wenyewe mkiwa mnaona na macho yenu. Haleluya! Hii fimbo ya chuma leo inatua, na utajiri uliofichwa kwenye giza leo unaenda kuletwa hapa. Leo unaenda kuingia kwenye mifuko yetu.
Yes.
Yale yaliyoliwa, wewe umekuwa unalalamika. Haleluya!
Amen.
Umekuwa unalalamika, kuna mambo yaliyoliwa na nzige, yakaliwa na tunutu na madumadu. Lakini hii fimbo inapotua leo, kile chungu kinapasuka, ile mitungi inapasuka, na utajiri wako unarejeshwa. Baba, wewe mama, utajiri wako unarejeshwa. Hebu mpigie Yesu makofi. Sasa nahitimisha, utambue kwamba mambo matatu kwa manne. Tambua kwamba mamlaka ya Kristo Yesu, yeye Yesu Kristo ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Shiriki katika utawala wa Yesu Kristo. Kila muumini anaitwa kutumia mamlaka yake kushinda dhambi, kuhubiri Injili na kufanya kazi za kiroho kwa jina la Yesu Kristo ndiye Yehova. Kutumia mamlaka kwa haki na upendo. Kila muumini anapaswa kutumia mamlaka aliyopewa leo kwa njia inayodhihirisha upendo, huruma na haki. Ujiandae kwa utawala wa milele. Kila muumini anapaswa kuishi kwa uaminifu, akijua ya kwamba atashiriki utawala wa Kristo katika ufalme wa milele. Je, maisha yako yanadhihirisha kuwa wewe ni mshiriki wa mamlaka ya Kristo? Je, unafanya maandalizi ya kuwa sehemu ya utawala wa milele wa Kristo? Hayo ndiyo maswali mawili nayowaachia wapendwa, yaliyotoka kwenye madhabahu ya Baba Mzee wa Yesu. Hebu shangilia jina la Yesu ni ndiye Yehova.
Amina.
Nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu, ninatamani maji yako leo, yanioshe Bwana, leo yanitakase, niwe msafi mbele zako, ili neno lifanye kazi ndani yangu.
Sauti zetu. Tuimbe wote. Nakupenda. Tuimbe wote kwa sauti zetu. Nakupenda Yesu. Oh, mnyunyizi wangu. Mnyunyizi wangu Yesu. Oh. Paza sauti yako, mwambie Yesu nakupenda. Oh, nakupenda.
Yes.
Nakupenda.
Mwambie Yesu nikupende Bwana.
Tuimbe wote katika unyenyekevu wako.
Mwambie Yesu